Mimi biashara yangu ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 12 iliyopita. Nilikuwa na mtaji mdogo kwenye biashara yangu, nikaenda NMB Benki kuomba mkopo. Nikaanza na mkopo wa milioni 30, ndo mkopo wangu wa kwanza ndani ya miaka 12. Ikanisaidia pia kukuza biashara yangu, kusaidia ndugu zangu. Kwa majina naitwa Cheripendo Lihakanga Komba, ni agent wa simu za Bontel, Cherry na Bandi Tanzania. Kwenye biashara, baada ya kufanya biashara hii, baada ya kuongeza mtaji kutoka NMB Bank, nilienda NMB nikiwa sina dhamana, nilikuwa nadhaminiwa na nyumba za watu. Lakini kupitia mkopo niliochukua NMB Bank, nimeweza kuwa na nyumba yangu ya kuishi, nimeweza kuwa na apartment, nimeweka wapangaji, nimeweza kuendesha gari la ndoto zangu. Pia nimeweza kusaidia ndugu zangu, kuwasomesha watoto wa wadogo zangu, hata kusaidia wazazi pia. Nimesaidia pia na wanawake wenzangu kwa sababu dukani kwangu nina wafanyakazi wawili wa kike. Nikipata mkopo mpya kupitia biashara yangu ya Cherry Mobile, Bontel pamoja na Bandi, nitakuza biashara yangu, nitatafuta pia masoko nje ya nchi pamoja na mikoani. Lakini pia nina simu yangu mpya ambayo nimeitengeneza kwa kutumia jina langu Cherry Mobile Phone. Hiyo simu ilikuwa haina mtaji. Mtaji wake ulikuwa ni mdogo ambao nimeupata kupitia simu za Bandi pamoja na Bontel. Kwa hiyo endapo nitapata mkopo huo, nitaweza kuingiza simu zangu kwa wingi, nitaweza kuuza pia ndani ya nchi hata nje ya nchi, mfano East Africa, Kenya, Tanzania na Uganda. Pia ningefurahi zaidi kama ningeweza kufungua kiwanda changu, nikaasembo simu zangu hapa, nikaajiri vijana zaidi na wanawake wenzangu pia kuwasaidia kuendesha maisha yao na familia zao pia. Pia nikiweza kuasembo simu hapa, pia bei ya simu itakuwa ipo chini na nitaenda na ushindani wa soko. Kwa hiyo endapo NMB watanipa hiyo hela, itanitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine.
Wote tunatakiwa kutimiza majukumu yetu ipasavyo.
Ningependa kuwashauri wanawake wenzangu kwenda NMB Bank kuomba mkopo kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya kukuza biashara zao, pia kupiga hatua kutoka kwenye biashara ndogo kwenda kwenye biashara kubwa kama ambavyo mimi nimetoka chini nimepanda sasa hivi nipo juu. Lakini pamoja na kuchukua mkopo huo, kwanza unatakiwa uwe uheshimu mkopo. Uheshimu mkopo kwa maana ya kwamba unapochukua ile pesa iende sehemu husika, iingie kwenye biashara kama ulivyoomba. Kwa sababu unapoheshimu mkopo, nina imani huwezi ukafeli. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ukiheshimu mkopo wa benki na kutambua ile hela sio ya kwako, utaweza kuinuka kibiashara pia.
NMB Bank, karibu yako.